Is petitioning the Teacher Service Commission to pay teachers allowances that have stalled for the last 10 years and the Ministry of Education for what they termed as poor working conditions. According to James Torome, KUSNET Secretary General, there is non-payment of special salary by the Teacher Service Commission to over 7,600 special unit teachers, which he says they are now demanding the pay of allowances from TSC that have outstayed for over 10 years, which will reflect in the 2024-2025 financial year.
There is non-payment of special salary by Teacher Service Commission, and we are urging now the Teacher Service Commission, these allowance have stayed for over 10 years. So we want 2024-2025 financial year that allowance to be increased from 10,000 to 20,000. That's the voice of teachers of Kilifi and the country at large.
Ile 10,000 iliyokuwa tunashukuru sana, lakini tunaomba waongezwe pesa ambapo kwamba hata ikifika 20,000 tutashukuru, kwa sababu tunajua kwamba maisha yamebadilika, uchumi umepanda, na hawa walimu ni wanadamu kama wale wengine, wanahitaji kupewa nyongeza katika sehemu hiyo ambayo ni special. Hawa wabunge wetu tunawaomba kwamba wabunge katika nchi hii yetu ya Kenya wakaweze kuongea pale kwa kutetea swala hili la watoto walio na ulemavu, wakaweze kuona kwamba pesa zimeongezwa ili wale walimu wanapopewa nyongeza ya mshahara basi wataweza kuwashughulikia wale watoto vizuri.